Mimi nianze kwa kusema kwamba hayawi hayawi sasa yanakuwa. Yes. Ninamwongelea V-Money, Vanessa Mdee na Rotimi. Hawa bwana ni wapenzi wa siku nyingi, takriban mwaka mmoja na sasa. Ni watu ambao wamekuwa wakiwa na kapo nzuri sana na kila mmoja amekuwa akiitamani kapo yao. Na baadhi ya watu wamekuwa wakimwangalia sana shemeji Shemela akiwa na mvuto wa aina yake, kifua kimejaa, unajua mambo fulani fulani hivi. Lakini pia Vanessa Mdee ni mwanadada ambaye alipitia mazingira magumu sana katika mahusiano, lakini pia kufikia hatua mpaka Vanessa Mdee kutangaza kwamba yeye kuacha mziki rasmi. Lakini kwamba mbali na hapo kwamba tunatamani kuiona furaha ya Vanessa Mdee sasa. Vanessa Mdee furaha yake inakwenda kukamilika kwamba sasa anampata mwanaume wa maisha yake. Kwa sasa V-Money na Rotimi hawa ni wapenzi, vigeregere kwao. Japokuwa wengi wanasema kwamba kuvishwa pete sio kuolewa, lakini tuseme kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Haiwezi kuja mvua tu jua likuwa ni kali, hapana. Ni lazima kuna wingu fulani hivi linakuwa limefunga, alafu baada ya hapo basi mvua ndio inakuja kunyesha, hata kama itakuwa sio kubwa. Lakini tufahamu kwamba sasa hivi basi Vanessa Mdee ni mchumba rasmi wa Rotimi. Na haya yaliongelewa sana baada ya kuonekana kwamba kuna baadhi ya wanaume wa Kinigeria wamekuwa sio waaminifu katika mahusiano, na ikaonekana kwamba Rotimi pia naye ni Mnigeria, kwa hiyo watu wakahisi vitu kama hivyo, lakini haikuwa hivyo. Na Rotimi pia yeye anasema kwamba aliwahi kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ampe mwanamke wa maisha yake, na baada ya kukutana na Vanessa Mdee basi anaamini kwamba huyo ndio mwanamke wa maisha yake. Pia Vanessa Mdee alipoanza mahusiano, inasemekana kwamba alisema ndani ya siku mbili tu aligundua kwamba Rotimi ndiyo mwanaume wa maisha yake, na hiyo ikamaanisha kwamba mtake mstake, yeye ana believe hicho. Unajua bwana, hakuna kitu kinakupa maisha au kupa imani kwamba kile ambacho wewe unakiamini. Basi Vanessa Mdee ameamini hivyo. Basi tunaelekea kufunga mwaka 2020, takriban masaa kadhaa tu yamebaki, na tuseme kwamba usiku wa kuamkia leo basi Rotimi na Vanessa Mdee wameweza kuvishana pete. Kwa sasa hawa ni wachumba rasmi, wanafurahia maisha yao ya uchumba, na Vanessa amefurahi sana, inaonekana kwamba amefurahi sana, japokuwa baadhi ya watu wanasema kwamba Vanessa amefurahi, anamrusha roho mchumba yake aliyeachana naye Jux, lakini mtasema hivyo, lakini kwamba yote kwa yote kwa sasa hivi Vanessa Mdee ni mchumba wa mtu. Tuty TV inasema kwamba hongera sana Vanessa Mdee, tunakuombea kila lenye heri na wewe. Mwenyezi Mungu abariki, isiwe pete tu, iwe ni ndoa yenye baraka tele, na tuna imani kwamba itakuwa ni harusi kubwa sana. Sasa kama wewe ndugu yangu hapo ulipo ulikuwa unafikiria kwamba Vanessa Mdee na Rotimi wataachana, ndugu yangu, imekula kwako. Imekula kwako. Rudia tena kwamba imekula kwako. Hawa ni wachumba na inawezekana takribani siku tuzipe mbele kadhaa tu wakawa ni wanandoa rasmi, kwa sababu zimebakia masaa kufika mwaka 2021, na inawezekana mwaka 2021 ukawa ni mwaka mkubwa kwao, mwaka wa mafanikio kwao, na ndoa yao ikawa mwaka 2021. Tunaishilia hapa, lakini fahamu kwamba mambo mengi yanakuja. Kama bado haujasubscribe katika chaneli hii, fanya hivyo kwa sasa ili usiwe wa mwisho kupata stori zetu mbalimbali. Asante kwa kufuatilia Tuty TV.